Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na leo tunaenda kuangazia mengi. Ikumbuke kuwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu 2024, rais wa tano katika taifa letu la Kenya Mheshimiwa William Ruto aliweza kukutana na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta nyumbani kwake Gatundu, kaunti ile ya Kiambu. Na katika kanda hii ninaenda kukukabidhi sababu tano kwa nini Ruto walikutana na Uhuru Kenyatta. Ndio tuliambiwa walikutana kuzungumzia masuala ya IEBC, National Unity ama uwiano na umoja, mambo ya Raila Odinga kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika AU. Lakini katika uchanganuzi sisi tunafikiria kiundani na vile naenda kutoa sababu zangu kuhusiana na vile nimetazama safari ya Ruto kutoka Ikulu Nairobi kuelekea Gatundu nyumbani mwake Uhuru Kenyatta. Tunaenda kuangazia moja kwa moja. Sababu ya kwanza, mbona Ruto walikutana na Uhuru Kenyatta? Kabla nianze kukukabidhi sababu hizo zote, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunazunguka katika mtandao huu. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu katika kiti cha enzi. Na niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ukaweze kusubscribe ikiwa unatazama lakini hauja subscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau please kutupea a thumbs up, ukipenda a like, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili, angaa tujulishe wengi zaidi. Asante kwa kutii ombi langu na karibu. Kwa nini Ruto walikutana na Uhuru Kenyatta? Safari ambayo ilifanywa siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Sababu ya kwanza ni kuomba msamaha. Nani alikuwa anaomba mwingine msamaha? Kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, Ruto aliweza kumwambia Uhuru Kenyatta mambo haya, tusikize.
Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtuambie wewe rais, tuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.
Wakati huo ulikuwa wakati wa kampeni. Ruto akamwambia rais by then Uhuru Kenyatta, bora usinifanyie kitu, usiandame watoto wangu. Kama umeunga mkono Raila Odinga na kitendawili, achana na mimi, leave me alone. Jambo ambalo lilionekana kuwa ukosefu wa heshima kwa rais wakati huo, maana ni wakati wa kampeni. Sasa alienda nyumbani mwake kumwomba msamaha ili wasamehane, warudi kuwa marafiki vile walivyokuwa. Baada ya Ruto kuchaguliwa na kuapishwa kama rais, aliweza kusema ya kwamba Kenya is not animal farm. Kila mtu, kulikuweko na madai kwamba familia ya Uhuru maybe haitoi ushuru. Akasema kila mmoja lazima atalipa ushuru. Tumsikize wakati huo.
Nyinyi, si nyinyi mnalipa ushuru? Si ukienda kununua Kimbo unalipa ushuru? Si ukienda kununua mkate unalipa ushuru? Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru? Watu wawache nani? Tunaelewana? Ndio mimi nimesema Kenya sio animal farm. Kenya ni nchi, sisi wote tuko sawa mbele ya katiba na sheria. Si ni kweli? Na mimi nafurahi kwamba sasa Wakenya wote wamekubaliana, hakuna mambo ya waiver ya tax. Kila mtu awe mrefu mfupi, awe tajiri maskini, Awe anajulikana hajulikani, awe mweupe mwembamba, kila mtu atalipa ushuru kwa Kenya yetu.
Hivyo ndivyo Ruto alikwisha sema wakati huo baada ya kuchaguliwa kama rais wa tano, lakini baadaye mama ya Uhuru Kenyatta, Mama Ngina, naye akajitokeza akasema tunalipa ushuru. Tumsikize wakati huo.
Nasikia mengine inasemwa ati wengine hawatoi kodi, hawatoi nini. Nashangaa kwa sababu kila mtu anazungumza na kuamuka anasema hii na mwingine anaamka anasema hii, lakini serikali iko na laini yake ya vile mambo inaendeshwa. Mambo ya kodi, income tax ni lazima.
Mumesikia hayo yote vile mambo yalivyokuwa. Sasa hii ni ishara tosha kuenda kwa Ruto kwa Uhuru Kenyatta ni kuleta umoja na kusamehana yale ambayo yalitendeka mwaka 2022 na baada ya mwaka huo. Point number 2, kwa nini alienda akule? It's all about politics, siasa. Kwa sababu Mlima Kenya imeonekana kuteleza kisiasa. Ikumbukwe kuwa wakati wa uchaguzi uliopita Mlima Kenya iliweza kuunga mkono William Ruto, na sasa hivi vile kunaonekana wengi hawapo nyuma ya Rais Ruto. Na sasa baada ya Gachagua kung'atuliwa mamlakani, ishara tosha imeweza kuonekana kwamba wengi hawamwamini Ruto haswa katika masuala ya siasa, kwa sababu aliweza sema ya kwamba mimi nikiwa rais sita humiliate deputy president, jambo ambalo limeonekana kuwa kinyume na yale ambayo alikwisha tuelezea kama Wakenya wakati huo. Sasa na aliweza kutoa ahadi nyingi katika nchi yetu ya Kenya. Pesa mfukoni itakuwa kwa kila mmoja, na nimeona Wakenya wengi wanalia kwa kusema kwamba uchumi umekuwa mbaya. Sasa Wakenya huenda sasa wanaona wamegeuzwa tu, miguu yao iko juu, pesa iliyokuwa mifukoni imemwagika chini, na mtu mwenye amechukua hizo hela haonekani yuko wapi. Kwa hivyo kutafuta uungwaji mkono wa 2027 umeanza rasmi. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kwa miaka hii mitatu ikiwa Rais Ruto vile kunaonekana pesa ikipatikana kwa kila Mkenya atachaguliwa. Lakini sasa alienda kule kwa sababu Gachagua ameonekana kuwa upande huu mwingine, sasa anatafuta uungwaji mkono ama endorsement ya Uhuru Kenyatta kutoka eneo la Mlima Kenya. Lakini kumbuke kuwa Uhuru Kenyatta aliunga mkono Raila Odinga, wakazama wote wawili. Sasa je, Uhuru Kenyatta akienda kuunga mkono Ruto atachaguliwa kwa mara ya pili? Mimi sijui, utatuandikia kwa comment section. Point number 3, mbona walikutana hawa viongozi wawili? Uhuru Kenyatta ndio ni kiongozi wa Mlima Kenya na alikuwa rais katika taifa letu la Kenya, anaelewa masuala ya siasa vile yanaenda, lakini sasa hivi ni mchapakazi haswa kuendesha shughuli za hapa na pale kibiashara, na haya anataka biashara yake iendelee kunoga zaidi. Na Ruto is a politician sasa hivi ni kiongozi, na yeye anatafuta vile wanaweza kushirikiana hawa wawili, mmoja aweze kunogesha biashara zake na mwingine apate uungwaji mkono wa kisiasa. Point ingine, kulingana na vile nimeona mimi mwenyewe, tuko na broad based government ambayo iliweza kuundwa kati ya Ruto na Raila Odinga. Sasa wanataka kuleta kitu tunaita broader inclusive politics, ndio chama cha Jubilee kiingizwe kiingie ndani, na ukubali ukatae, kwa sababu tuko na viti mbalimbali serikalini, haswa kiti cha kuwa waziri ama katika wizara ya usalama wa ndani hatuna mtu.
Huenda mtu wa Uhuru Kenyatta aingizwe katika serikali ya William Ruto na wakati wowote kuanzia sasa. Expect, I'm predicting, I'm smelling, I've seen it coming, it's on the way. Maana kuna madai aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe kukabidhiwa hiyo nafasi. Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo, kama halipo li njiani ama laja, kwa sababu wengi wamekuwa wakisema kwamba huenda Uhuru Kenyatta apeane mtu wake, na vile tunafikiria ni kwamba huenda Mutahi Kagwe apewe nafasi hiyo ya kuwa waziri katika wizara ya usalama wa ndani. What do you think wewe? Kulingana na wewe, je, Uhuru Kenyatta na Ruto kukutana kwao kunamaanisha nini? Utatuandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Na please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, people, let's meet in the next video. Bye bye for now.